Kamati ya Ulinzi na Usalama ikiongozwa na mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Mpanda Mbonimpaye Ntiyonza Nkoronko amelazimika kutoa maagizo hayo baada ya kuona jitihada za mkandarasi kukarabati barabara hiyo zikisuasua.
Tanzania anayekaa Tulieni apate shida kutokea hapo mbele kidogo, wakati serikali inajipanga tena kumalizia kipande kingine kwenda kule Mtapenda. Ila kwa kipande hiki cha kilomita 4.5 pamoja na hapa paka pale mwisho, wiki ijayo paanze kufanya kazi. Bajaji zinapita kwa shida, ndio Watanzania wamewekeza. Wananchi wanapata shida, ni Watanzania wa kwetu, ni ndugu zetu. Sawa sawa. Kwa hiyo hakikisha unayafanya hayo ili sasa baadaye tuangalie sasa namna tena ya kutoa kutengeneza barabara kutokea hapo kuelekea wapi Mtapenda. Ila kwa kipande hiki ambacho kinatekelezwa na TARURA, chifu haya ni maelekezo bwana, sisi tukagombana. Bado kijana wewe uko active. Kwa nenda kwa na mkurugenzi wako. Tena mwambie babashaji mnaofanya sio mzuri. Sasa nafika mpaka sehemu TARURA naye analalamika. Yaani TARURA serikali naye analalamika. Sio nzuri, inakuharibia. Sehemu nyingine ndio maana huwa tunaamua kutoa maelekezo kwamba kulingana na uzembe huu ambao unafanyika kwa huyu mkandarasi huyu, asipewe mradi mwingine ndani ya wilaya yetu.
Mhandisi Gilbert Job ambaye ndiyo mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara hiyo ya Tulieni amehakikishia kamati ya ulinzi na usalama kufanya kazi masaa 24 ili kuondoa adha ya usafirishaji na uchukuzi kwa wananchi.
Saizi iko Sumbawanga. Wiki ijayo nimesema inakuja na nitafanya kazi usiku na mchana.
Una asilimia 15, nimebakia miezi miwili,
Yaani
imepotea minne.
changamoto kwa sababu wamesema kwamba asilimia nyingi ziko kwenye kufanya formation. Maanake mitambo ikifika nadhani asilimia zangu zitapanda kwa kasi sana na wasingenielewa kwa karibu. Kwa hiyo nilichokifanya, lakini bado pia niliomba kwamba kuna baadhi ya barabara ambazo walinipeleka sikuona kama zinaweza ikafanywa kazi, ni bora zile quantity walizoleta nikaongeza mitaro, sababu hapa hata kama nikifanya formation leo barabara haitaishi. Niliomba kwamba nipeleke mitaro mpaka pale juu kwenye kona huku na huku, ndipo barabara itaishi. Wakasema tunaenda.
Kwa kweli changamoto ya barabara hii ni kubwa, kwa sababu barabara hii inaunganisha halmashauri mbili, halmashauri ya Nsimbo na manispaa. Kwa hiyo ujio wa kamati ya ulinzi na usalama kuja kukagua barabara hii pengine inaweza ikawa ni sababu na chachu ya tija ya barabara kuishi. Changamoto kubwa, barabara inalimwa, lakini shida mitaro kunakuwa hakuna. Kwa hiyo mvua kidogo ikinyesha barabara inakatika. Kwa hiyo kama watalichukulia umuhimu kuitengeneza, lakini kuweka mitaro, maana yake barabara itakuwa ni nzuri na itadumu.
Kutoka